Tuko na mwamba JB nani, nataka tumsikilize anasema nini. Kwema ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, si tuko vizuri.
Bwana, jambo kubwa watu walimbeza sana Neo Maema. Leo bwana kafunga.
Ah, unajua mimi nishakwambia Simba ni timu ambayo ni materialist team. Ni timu ambayo ina prove sawa kwa vitendo, sio timu ya kuongea ongea. Hakuna mchezaji mbovu anaitwa timu ya taifa ya South Africa. Si umeelewa? Kwa sababu South Africa kuna vilabu vingi. Si umeelewa?
Naam.
South Africa kuna vilabu takriban 16.
Naam.
Mpaka championship ya South Africa sio mchezo. Mchezaji anayecheza championship ya South Africa ana uwezo wa kuja Tanzania hapa akacheza kwa kiwango kikubwa tu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu wachezaji wote wamepitia katika mifumo ya mpira.
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mchezaji anachukuliwa Mamelodi Sundowns, huyo mchezaji achana naye. Hapo anaitwa timu ya taifa nini? Ya South Africa. Wewe jiulize, katika timu 16 za South Africa kuna wachezaji wangapi? 30 mara 16 unapata wachezaji wangapi? Alafu Maema ni miongoni mwa wachezaji 25 waliokuja kuipambania logo ya South Africa, timu ya South Africa. Kwa hiyo ndio utapata kwamba Maema ni mchezaji wa aina gani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo alikuwa ameongea mechi ya kwanza, amecheza kwa kiwango kizuri tu.
Yeah, nafikiri
Umeelewa bwana? Lakini hawa jamaa wameongea ongea sana, sasa waendelee kuongea. Maema kwa approve kwa vitendo. Mchezaji yoyote, yani kitu chochote cha Simba huwa mara nyingi kina prove kwa vitendo. Kawasikia maneno yao, kapigia simu, bwana Maema, huko watu wanaongea sana, hujafanya mambo. Kaambia basi tulia GB, leo naenda kufanya mambo. Leo kaingia kambani.
Chuma kinajua lakini umekiona lakini.
Anatisha vibaya mno. Yaani huwezi ukaniwekea yule mchezaji tunampigia kelele sana na huyu bwana, alafu mimi eti niende na huyu mchezaji. Si tunaenda na Maema. Yule Maema anavuruga namba zote, kushoto, kulia, namba 10 na mpaka namba 9. Mpaka namba 8 ana uwezo kutoka, mpaka namba 6 ana uwezo. Kile ni kilaka. Si umeelewa?
JB sina
Ndio maana nawaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta.
sasa chini.
Msipekue. Umeelewa? Yaani ukipekua jau, si unaona nyama zinakuja zenyewe, mtoli unanyweka na nyama zishaanza kuonekana. Huyu ndo Neo Maema. Sasa Neo Maema anakuja kusimama pale namba 10. Alafu Jincha zao analetwa namba 8, tunambadilisha majukumu. Kushoto Mpanzu, kulia huku unalitupa bulldozer Kibu Dennis. Kibu, umesikia vitu wanavyovifanya huko Misri.
Sikia.
Hapo Joshua Mutale yuko sabu, kuna Bajabalu yuko sabu. Balaa tupu. Yaani toa chuma weka chuma. Yaani kama Man City ile unaojua wewe. Juu pale linasimama Didier Soa Drogba. Jonathan Sowah.
Anaitwa Didier Sowah.
Yaani Jonathan Didier Drogba Sowah. Linasimama pale juu. Jitu la miraba minne.
Wanasema Simba mweusi huyo.
Simba mweusi, Black Lion. Sio mchezo mchezo.
Wanasema JB sana huwa mnatamba sana kipindi hiki, lakini ligi ikianza tambo zenu huwa hazionekani tena.
Sisi huwa siku zote principles za usajili ni namba. Si umeelewa? Principles za usajili nini? Ni namba. Na aina mchezaji unaofanya nini unaoleta Simba. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Hatupaswi kuokota okota ovyo, tunaleta wachezaji kulingana na namba zao na performance wanazocheza na timu wanazotoka. Sasa wewe vyuma vitatu vinatoka Mamelodi Sundowns, wewe what do you want?
Kuna wale JB wanakwambia wanatoka Mamelodi Sundowns lakini wanatoka kwa mkopo. Wanasema wachezaji wa mkopo performance yao inakuwa iko chini kidogo.
Sajili ziko za aina ngapi? Tatu.
Siko tatu. Kuna free agent.
Kuna kununua, free agent na kwa mkopo. Si umeelewa? Kwani Alexander Trent Arnold ametoka Liverpool amepelekwa Real Madrid kwa nini? Alafu sasa hivi Real Madrid wanamtegemea nani? Sio wanamtegemea Alexander Arnold mpaka wameomba Liverpool huyu atumrudishe, wamegoma kumrudisha. Wanataka wauziwe Trent Arnold yule pale. Rashford sikatolewa kwa mkopo Manchester. Sasa hivi yuko Barcelona na tayari wanataka kumnunua. Umeelewa? Jose Luis Miquissone alitolewa Mamelodi Sundowns akapelekwa UD Songo kwa mkopo. Hapo akaenda Simba wakamnunua kule. Alafu alichokifanya si alimwadhibu mwalimu yule yule alomtoa kwa mkopo kutoka Mamelodi kumpeleka wapi?
Alikiwasha.
Mamelodi Sundowns ni timu kubwa. Ni timu ambayo wanatumia gharama kubwa kwenye usajili. Kwa hiyo wachezaji hao wa bilioni 1, bilioni 2 wanawadharau. Sasa hivi Mamelodi Sundowns kutokana na mahitaji yao wameenda kucheza kombe la dunia, walifanya sajili kubwa za mabilioni ya fedha, mpaka bilioni 10 wachezaji wamesajiliwa pale. Ndio maana wakaona kwamba wakawapunguza baadhi ya wachezaji, walikuwa kama 8 hivi. Mwenye uwezo aje kuchukua kwa mkopo. Sasa wewe una mshahara milioni 60 ya kumlipa Neo Maema, wewe ukamchukua Neo Maema
Milioni 60 pesa pesa.
milioni 48 ule na Rushine De Reuck, unayo hiyo hela? Kama Kama mchezaji kenu mnakuhangaika naye sasa hivi unakalipa milioni 2. Yaani leo mimi ndo nimestaajabu, yani mpaka kichwa kimeniuma. Mzize alikuwa analipwa milioni 2. Sio mimi, wakala wake. Msimamizi wake kaongea leo. Yaani mtu analipwa milioni 2, wanamlipa milioni 2. Mzize kazi anayoifanya ndani ya Yanga goli 13 si 14. Unamlipa milioni 2.
Stahili kulipa milioni 2.
Hakustahili. Milioni 2 walitakuwa walipo wachezaji hao wadogo wadogo huku Geita si wapi si wapi. Mzize kile chuma. Yaani huyu wakala wake wakiona wamefeli huku, afanye mipango aje Simba, sisi tutamlipa hata milioni 15.
Huyu Mzize.
Hey. Hiyo ni potential. Ogopa sana wachezaji ambao katika nini, katika moderate potential wanaitafuta higher potential. Ogopa sana hao wachezaji.
Young Africans ni kama wameweka ngumu ukimsikiliza msimamizi wa Clement Mzize kuhusiana na ofa ambazo Young Africans amepokea kutoka vilabu mbalimbali. Kuna ofa hii ya dola milioni 100, dola milioni 1, takriban bilioni 2. Unamwona Young Africans akimwachia kwenda Esperance de Tunis.
Ngoja nikwambie, unajua kinachofanyika hapa ni roho mbaya. Si umeelewa eh? Huyu angekuwa mchezaji hivi, wewe kati ya Mzize na Aziz Ki, kama kweli unataka maendeleo ya klabu ulitakuwa umzuie mchezaji gani? Eh? Mayele na Mzize ulitakuwa umzuie mchezaji gani? Kama wewe kweli unapenda kuzuia wachezaji. Huyu kwa sababu ameona Mtanzania, wanaona kabisa huyu anaenda kutengeneza kitu. Ataenda kwa Samatta baada hapa ni roho mbaya ndio inayotembea. Tuko ule Uswahili sasa ndio unaofanya kazi hapo. Sisi hatuthamini vya kwetu. Hatuvitakii mema vya kwetu. Kama unahitaji maendeleo ya klabu, kwa nini usimzuie Aziz Ki? Tena dola 5. Iweje wewe umzuie Mzize? Kwa sababu unaona hii ni potential ya Tanzania. Ni Mtanzania huyu. Mzize ana watu wangapi nyuma ya mgongo wanaomtegemea? Tunaongea kwa uchungu. Sio kwamba tunaongea tule Mzize akiondoka pale Yanga tutapata una hamna. Hapana. Ila inauma. Hivi Samatta huyu Simba tungesema tumletee roho mbaya Samatta hivi. Sasa tungekuwa na Samatta. Tanzania tungejida icon ya mpira wa Tanzania ingekuwa ni nini? Na hawa sio ndo kawaida yao. Msuva mpaka alimaliza mkataba hapa akaondoka free agent, anaelekea nani? Anaelekea wapi? Anaelekea Algeria. Au umesahau wewe? Umeelewa? Alpha Ngasa hapa kwa utata na ubishi. Lakini walikuwa wanamtaka Zamalek, walimzuia mpaka akasusa ndo akaenda Azam. Hawauzi wachezaji. Sisi tungekuwa na roho mbaya. Salamba leo si yuko Kuwait huko. Mbona Simba tukumzuia? Eh?
Alienda.
Muache mtu akatafute nini? Haya ni mategemeo ya taifa. Tayari AFCON ya 2020 ngapi? 27 si tunaandaa sisi. Tutapataje sasa wachezaji kina Samatta wengine watakaokuja kulibeba jahazi la Tanzania? Utegemea wachezaji wa ndani. Eh? Kuna wachezaji tulikuwa tunamtegemea kama Sakho, hatukumuuza. Kanuti hakuuzwa. Ndio mpira. Emmanuel Okwi tumemuuza mara ngapi sisi? Kuna roho ya Simba zaidi ya Emmanuel Okwi. Tunamuuza wa moto Emmanuel Okwi, anaenda Sweden, Mark si wapi huko. Kai tumemuuza kaenda Misri. Mara mbili anaenda, akishindwa mwenyewe anarudi. Lakini kumng'ang'ania mchezaji eti unasema jo tunamzuia tuna jambo letu. Jambo gani hilo? Mbaya tu. Hakuna jambo lolote. Kama wangekuwa na jambo lao, mzuia, ungemzuia Azizi. Yule foreigner alikuwa anahitaji kuitumikia timu, mpe huo mshahara aliokuwa anataka kulipwa kule Wydad Casablanca. Si unahitaji maendeleo ya timu, umzuie huyu mtoto mdogo maskini ya Mungu. Wanamharibia maisha yake tu. Unamlipa milioni 2 alafu unamzuia. Kama unamzuia sasa, mpe strike zile alizotaka kulipwa kule. Bwana, sisi tunakuzuia, tunaboresha sasa mkataba wako na tunaboresha mshahara wako. Lakini unamzuia tu kwa sababu tayari ushamvunga vunga, ushamfinya finya, ushaweka protectionism policy, ushaweka wigo, umemfinya na mkataba wa miaka 3, mshahara milioni 2. Sio mimi, ajenti wake yule mama ndo anaongea. Mzize analipwa milioni 2 na hatushangai kama Faisal alikuwa analipwa milioni 4, Mzize atalipwa shilingi ngapi? Higher potential player, Zanzibar finest, alikuwa analipwa milioni 4 na kazi kubwa yote alikuwa anaifanya kuliko Aziz Ki. Sasa utashangaa Mzize. Lakini kikubwa alitakuwa amwachie, huyu ni Mtanzania, atafanya mambo mengi ya kuisaidia jamii ya Tanzania. Leo unapomzungumzia Samatta, wanawasaidia Watanzania wangapi?
Samatta amejenga msikiti bilioni 1 mpaka bilioni 2 msikiti ule. Watanzania wangapi wamepata tija kupitia Samatta? Kafungua maduka chungu mzima, kaajiri watu, ndugu zake wanaishi maisha safi kwa sababu ya mtu huyu. Sasa leo unamzuia, mwache aende. Saizi angekuwa kachacheza kombe la dunia Mzize. Wydad Casablanca wamemzuia. Wewe Mzize tunataka bilioni 10 utapata wapi kwa mchezaji kama Mzize? Matokeo yake aje aumie, potential ishuke, thamani yake ishuke, tayari tushapoteza mtu. Lakini mimi na what I know, mchezaji huwa anatengeneza nature. Sio, umeelewa? Nature inatengeneza value. Value inatengeneza demand. Demand ndio inayosababisha price yake determination inakuwa iko juu. Kwa hiyo mtoto ameshaonyesha, ameshatengeneza nature yake. Ni mchezaji mwenye nguvu, ana uwezo mkubwa, ana talent, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga. Kashaonyesha, ameshatengeneza nature yake. Nature ile ishatengeneza demand yake, watu wanamhitaji. Demand sasa ndio inatengeneza price. Namba 9 sasa hivi duniani zinatafutwa, hasa warefu kama Mzize, magoli ya vichwa anafunga, chini yuko vizuri, nguvu anazo, mbio anazo. Mwacheni aende akawe Didier Drogba mbele huko, tujitambe wa Tanzania tuna wachezaji wakubwa. Sasa wewe leo unamzuia, wewe unajua ya Mungu, unasema eti ngoja tusubiri subiri, inawezekana thamani ikapanda zaidi ya hapo. Wewe una miadi na Mungu, unamjua Mungu vizuri wewe. Kesho na kesho kutwa yule amevunjika mguu hapa, kwani Baba Mapinduzi ilikuwaje? Sasa alivunja mguu Baba Mapinduzi, kulikuwa na mtoto ambaye ana uwezo mkubwa, akikamata dimba katikati pale, unajua kabisa hapa nina mtu, lakini si alivunjika mguu, biashara yake ikaishia hapo hapo. Bernard Morrison hakuvunjika mguu. Kwa hiyo huyu sasa hivi muda wake umefika. Bilioni 2 kwa Yanga .7 ni hela nyingi sana. Umeelewa? Una uwezo wa kuwatengeneza kina Mzize hata 8 kwa kutumia hiyo hela. Vipaji si vipo, tafuteni wachezaji wengine, mnaogopa nini? Bilioni 2.7 unashindwa kutafuta mchezaji hata huko Afrika kuja kuziba pengo la Mzize hapo. Wanaruka ruka, wanasajili sajili wachezaji ovyo, sio kuwa, sio nani, sio Dombeli, sio nani, sio nani. Watafuta wachezaji wamwachie huyu mtoto aondoke kwa maslahi ya taifa na familia yake. Sio unaangalia maslahi ya Yanga, tuangalia maslahi ya huyu mtoto na taifa kwa ujumla. Tunaenda kuandaa AFCON, tunatakiwa tuwe na wachezaji wakubwa, tusije tukamtia aibu mama hapa. Wewe umeng'ang'ania chezi yako ligi yako ya madafu, ligi yenyewe hii ndio yale yale tu, kila siku kelele kelele tu, mara Marefa, mara Kayoko, mara sijui nani. Mwacheni aende akakutane sasa na changamoto mpya. Umeelewa?
Changamoto Bwana, tukimsikiliza Ahmed Ally hapa bwana amezungumza, ni wakati sahihi kuhusiana na sakata hili la Clement Mzize.
Mpya.
Ni wakati wa sahihi wa mimi sasa kuingilia sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anakwenda kutimiza ndoto yake na kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara kwa makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu vita ianze. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitajirudia tena, na sasa kwa Walid hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei usioendana na uhalisia ni lugha iliyojificha kwa kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hii siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walid. Kwako Walid, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana nao na mwisho wa siku tutakabidhi ushindi inshallah.
Yuko sahihi.
Unakubaliana na Ahmed Ally?
Yuko sahihi, yuko sahihi. Hapa ni maendeleo ya nchi. Si umeelewa? Yaani kichwa kimoja kinaweza kikawa kina thamani kubwa ya watu zaidi ya watu 200 nyuma.
Hivi ukiangalia uwezo wa Clement Mzize GB 64, wewe ni mtu wa football.
Shehe, umeelewa? Ngoja nikwambie. Unajua mpira uko hivi. Wazungu wanachoangalia, wanaangalia vitu vitatu: Ball brain, ball balance na ball technique.
Sawa sawa.
Yaani hivyo vitu vitatu. Mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu. Wanaangalia time, wanaangalia commitment, wanaangalia na nini? Na space. Si umeelewa? Vitu hivi, katika hivi vitu vitatu, commitment, space na time, wewe hivi vitu unaweza ukavipambania. Kikubwa sana wazungu wanachoangalia sasa hivi, mpira umehamia kwenye commitment na time.
Space, nafasi. Unaweza ukatengeneza nafasi, Mzize atengeneza nafasi. Si kila siku tunaona na maasisti anawapa watu wanafunga.
Taifa pale.
Matumizi ya nafasi, Mzize hajui kutumia nafasi. Si umeelewa? Time. Mzize hajui which time I wanted to protect my team. Umeelewa? Which time I wanted to attack, which time I wanted to hold. Ana uwezo, anashuka katikati, anacheza mpira, anashuka nyuma, anaenda kusaidia kukaba. Mbele katika kuataki ndio usiseme. Yaani anapokuwepo Mzize lazima kuwe na mabeki wawili. Huwezi kumkaba mtu mmoja peke yako. Si umeelewa? Ukija swala commitment ndo kabisa udogo. Anajicommit pamoja na mazingira yote wanamfanyia, bado anajituma. Ndio wachezaji wanaotakiwa sasa hivi duniani. Mpira sasa hivi hakuna daladala, si nini mpige mtu kwa kanzu, si tobo, hakuna. Mpira sasa hivi ni commitment tu. Ujue muda gani unakaba, muda gani tunashambulia, muda gani tunazuia. Ujue kuna uchezea vipi mpira, umepigwa unareceive vipi, unatoa pasi vipi. Ndio mpira wa sasa hivi, mpira umemea darasani. Kwa hiyo huyu mtoto uwezo huu anao, vitu vyote vitatu hivi ana uwezo wa kuvitekeleza. Sasa kwa nini wewe? Ndio wazungu wenzetu wanachokiangalia. Ndio maana wameangalia, wamejua kabisa huyu akija tunamrekebisha hichi, tunamrekebisha hichi, tunamrekebisha hichi. Tayari tushapata mchezaji aliyekuwa bora. Mimi nakwambia ni mwaka huu. Udogo akienda mwaka huu utamsahau, utasema huyu sio Mzize alikuwa anacheza ligi ya Tanzania. Kwani Samatta Simba si tulikuwa tunamchezea chezea hapo? Hapo mwisho wa siku kwani Samatta amecheza mechi ngapi Simba? Watu wameangalia, Katumbi kaangalia, kaita wataalamu wake, mmemwona yule? Anatuvaa tuvaa, anatuvaa, mlete huyu. Tukamuuza. Sema Adelage alikuwa yuko vizuri kwenye mikataba, akaweka asilimia ngapi? 20. Kwamba mkiweke mipengele kama hivyo, waite wataalamu wa mikataba. Si mnataka hiyo thamani mnayoitaka? Kwa sasa mwacheni aende, wekeni kipengele. Why that Esperance de Tunis tunawapa huyu mchezaji. Mkimuuza huyu kwenda sehemu yoyote, tupeni asilimia 20. Ndio mikataba sasa hivi. Kwa hiyo thamani ya mchezaji kila anapouzwa bado unaendelea kupata. Umeelewa? Lakini kumzuia kwa kuweka vipengele kwamba eti unaweka mabei makubwa. Yaani wewe leo labda naijua kabisa ile labda ile ya Mchina inauzwa shilingi 10,000. Wewe nakuja kwako naiulizia dukani kwako unaniambia inauzwa 50,000. Sasa wewe una nia kuniuzia? Thamani ya wachezaji inajulikana duniani kote kwamba huyu mchezaji yuko katika thamani hii, huyu katika thamani hii, huyu katika thamani hii. Yule ni moderate potential player. Thamani zao zinajulikana. Kuna higher peak player, thamani zao zinajulikana. Si umeelewa? Ndio sasa na kama mchezaji kamoja wana Simba tunapiga piga kelele huko. Tunapiga piga kelele, tunapiga piga kelele. Unaambiwa tu bilioni 2 itoke eti ndio apatikane. Wa nini? Tunanunua mchezaji kulingana na thamani, tunaishi tunavyoweza, sio tunavyotaka. Kwa hiyo thamani ya Mzize kwa hela iliyowekwa bilioni 2.7 dola 100,000 ni sahihi kabisa.
Dola milioni 1.
Bilioni 1 ni sahihi kabisa kwa Mzize kutoka hapa Tanzania kwenda kupigania ndoto yake. Ahmed Ally yuko sahihi. Sisi hatupiganie tu kwamba yule tunawaonea gere Yanga. Tungepiga kelele tungemzuia Azizi, maana Azizi ndo alikuwa mbaya zaidi. Lakini kwa maslahi au Mayele, lakini kwa maslahi ya nchi, ili swala lazima tulivalie njuga. Umeelewa? Na kuna vipengele vya kuvunja mkataba. Mzize naye anatakiwa aitwe wanasheria waangalie mkataba wake, waukague. Wapo wataalamu wa mikataba waulize kwamba huu mkataba inakuwaje, avunje. Umeelewa?
Hivi wamesikika baadhi ya, tumalize na ile, wamesikika na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakisema swala la Mzize Simba mmelivalia njuga kweli kweli, lakini wao wametulia. Kwa nini nyinyi mlituvalia njuga?
Sasa wao si wanamzuia, sisi tunalivalia njuga Mzize. Mzize kwani sasa hivi yuko timu gani?
Yuko timu ya taifa.
Si yuko timu ya taifa. Sisi tunatetea mchezaji wa timu ya taifa, tupate wachezaji bora katika timu yetu ya taifa.
Sio mchezaji wa Yanga.
Sio mchezaji wa Yanga, tupiganie mchezaji wa Yanga, tunampigania mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Umeelewa? Mbona hao watu wale sasa hivi wanavaa jezi za Samatta? Wanamjua Samatta alipotoka, tungemzuia wangevaa jezi za Samatta.
Ngumu sana.
Au Isa na Musa Hassan Mgosi, tungemzuia asiende nani DC Motema Pembe, tungempata Musa Hassan Mgosi alikuwa bora. Waliokuwa na mmiliki Thomas Ulimwengu wangemzuia, tungempata Thomas Ulimwengu. Tunachoangalia kwa nini wao wanazuia wachezaji alafu sisi tunaachia. Hivi Simba ile ya mwaka jana ile ya mwaka juzi kama angekuwepo na Sakho, Chama kashauri kwenye ubora wake.
Sako ndo naye karudi yupo, angekuwepo naye. Kila karudi mtoto angekuwepo. Lakini wachezaji wanatakiwa. Mchezaji atakuwa akacheza Ufaransa, wewe unamzuia wa nini? Yaani mtu wewe unamlipa milioni 2, anatakiwa karibu milioni 65. Hivi chukua 65 milioni, emtoa milioni 2 wanaomlipa Yanga. Milioni 62 hajaendesha maisha yake yule.
Pesa ndefu sana.
Si mwaka mmoja tu Iringa huko kwa kila mtu anakula neema. Sasa kwa nini mchezaji acheze mpira hapo at the same time aanze kukagua madaftari, sijui nimeuza jezi ngapi, sijui bodaboda zangu zinafanya kazi au come. Mzize sio mchezaji wa kukaa asimamie bodaboda tena. Yaani Mzize ana bodaboda zake Iringa tatu zinafanya kazi. Eti mchezaji unacheza timu kubwa, alafu unaenda unasimamia bodaboda. Mimi ndio maana nikamwambia huyu analipwa shilingi ngapi? Bodaboda shilingi 7,000 kwa siku. Bodaboda tatu 21,000. Mzize wa kukaa kuanza kupigania bodaboda. Akili yake inatakiwa iwe nini? Imetulia kwa ajili ya mpira tu. Na ndio maana Ulaya wachezaji wanalipwa hela nyingi. Wafikirie kile wanachokifanya tu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hatumpiganie tu kwa sababu mchezaji wa Yanga. No, tunampigania ni mchezaji wa taifa la Tanzania.
Sawa sawa. Bwana GB, zungumza chochote kwa mashabiki wa Simba lakini pia wa Young Africans kama una lolote ambalo hujalizungumza.
Sisi mashabiki, hawa wachezaji ni mali yetu. Utaifa kwanza, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Umeelewa? Kinatokea swala kama hili, wachezaji watu wa Simba, watu wa Yanga, tunatakiwa tulipigie kelele. Hawa viongozi hata hizo hela wakiuza hata shilingi ngapi, hutoiona. Si umeelewa? Tunachoangalia maendeleo ya vijana wenzetu. Wewe leo kijana mwenzio anapigwa vita, wewe unakubali? Hata auze bilioni ngapi, hiyo hela hutoiona. Umeelewa? Utaambiwa tu Mzize kauzwa, sijui bilioni. Kwanza inawezekana hata kwa mfano kama wangemwachia aondoke, wangemuuza hata uambii shilingi ngapi. Unaweza hata ukaongopa akauzwa milioni 800. Sema hizi ofa zimekuja clear. Wale mabwana wameposti kwenye mtandao wao, tunaenda Tanzania tunamhitaji mchezaji wa aina fulani kwa dola fulani. Ndio maana hawataki kuuza. Wangekuja kimya kimya wale kaka na kupiga mara 8. Huyu mchezaji angeondoka na hela usingeisikia imeuzwa shilingi ngapi. Ungeambiwa milioni 200. Tumemwacha kijana akatafute maisha. Hii hela imetajwa kwenye mtandao. Experience ni Tunis wametaja, wale watu wa Qatar wamepost kwenye transfer market, international transfer market ya Afrika kwamba mchezaji fulani sasa hivi kila kitu kiko wazi. Sasa kwa sababu kila kitu kiko wazi ndio maana hawataki kumuuza. Lakini kama ingekuwa kimya kimya hii
Tayari.
wakisha. Lakini kwa sababu wanajua hela itaingia klabu. Umeelewa? Hawana wanachopata. Kwa hiyo hapa anatuvizia sasa tuzubae, ndio utasikia huyu Mzize anazingua zingua. Anaweza akaambua mwalimu usimpange kwanza. Aonekane kama kapoteza uwezo, tunamtoa kwa mkopo. Ume ndo mazima. Wachezaji wangapi tuliongopa wanapelekwa kwa mkopo kumbe wanauzwa? Kuna wachezaji hapo wameuzwa mpaka wa timu yetu ya Simba. Wanauzwa tu, unaambiwa wanapelekwa kwa mkopo, wakaangalia nini? Wakaangalia viwango vyao. Si umeelewa? Je, wanarudi? Banda karudi hapa? Karudi Banda. Si umeelewa? Kwa hiyo ujanja mwingi viongozi wa mpira wa Tanzania waache. Ifikie mahala wakae straight, walizike na vipato walivyokuwa navyo. Lakini huyu mtoto mimi nakwambia kama wangekuja kimya kimya wale, yaani ungetumika ujanja ujanja kona kona hizi, hii hela isingetajwa hii. Huyu mtoto angekuwa kashaondoka. Lakini kwa sababu wametaja ofa kwenye transfer market, international transfer market, ndio maana hauzwi. Wajua hela itaingia klabuni, hamna wanachokipata.
Sawa.
Kwa hiyo natakiwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, hawa wachezaji waje wavitumikie hivi vilabu, wanapotaka kuuzwa, kuondoka, waondoke ili wawavutie na wengine waje waone kwamba hii Yanga ni display, kwamba when I'm going to play within a Yanga I'm going to get a market, na nitaruhusiwa kuondoka.
Watu kupita
Lakini leo unamzuia Mzize hivi, mwingine atakuja,
hawezi.
atakuja, si anajua pale nikienda nishajifunga. Maana mimi Yanga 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 daima, maana yake daima mbele nyuma mwiko, hawaangalii nyuma, hawa wanaangalia mbele. Na hii inatokana na nature ya timu ya Yanga tangu ilipoanzishwa. Ili swala hakuna Mtanzania yote anayejua kwa nini asili ya Yanga ni ubishi. Wewe unajua? Hapo kwa nini asili ya Simba ni utulivu? Yanga asili yao ni ubishi na ugomvi na kukanyaga kanyaga mikataba, yani kila kitu wanaamini wao ndo wao. Wewe unajua kwa sababu gani? Yanga imeundwa na watu maskini Wakati inaanzishwa imeanzishwa na watu maskini. Si umeelewa? Wakaja matajiri ndio wakaja kujoin na wale watu wengi maskini. Kwa maskini walikuwa wengi, matajiri wachache. Ndio maana hata wale matajiri wakiingia ndani ya Yanga wanachukua akili za watu maskini waliokuwa wengi. Na ndio maana hata tajiri, wewe mwangalie mtu, unaweza ukawa na degree hata mbili wewe. Ukiingia ndani ya Yanga degree zako zote utaweka pembeni. Na wewe utakuwa daima mbele nyuma mwiko. Yaani wewe kazi yako wewe huko huko tu kama nyumbu. Si umeelewa? Lakini Simba imeanzishwa na watu matajiri. Ni mabwanyenye ndio walioanzisha Simba. Kwa hiyo mabwanyenye ndio wengi walioanzisha Simba. Maskini sisi tumekuja kuingia baadaye. Kwa tulivyoingia tumechukua akili za wale tuliowakuta sasa. Siku zote mgeni anachukua akili ya nani? Akili ya nani? Mgeni anachukua akili ya nani? Ya mwenyeji. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu unachukua akili zake, unachukua njia wanazoishi mle ndani. Uwezo ukaingia kwenye nyumba yenyewe wanaishi saa wanalala saa 2, wewe utakulala saa 8, watakuelewa? Kwa hiyo Yanga ilianzishwa na watu maskini. Kwa hiyo hata kama tajiri ukiingia maskini, maana yake hata elimu hana. Wamebeba mizigo Kariakoo, si wapi wapi, masokoni masokoni, ndio wameanzisha Yanga hiyo. Wale watu walikuwa wanadai dai uhuru wale, wanaonewa. Wanapiga kelele kuhusu uhuru, ndio wameanzisha Yanga. Kwa hiyo maana yake wale ndio wenyeji. Wageni sasa ni hao matajiri waliokuja. Wameingia ndani ya Yanga lakini tayari wanachukua akili za nani? Sijui umeelewa hii nakupa, ushawahi kukupa hii? Simba imeanzishwa na mabwanyenye wasomi kina Saksi. Katoka Uingereza amesoma ndio anaianzisha Simba. Kwa hiyo watu wasome. Ndio maana Simba mpaka leo asili yake ni usomi usomi. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye hakwenda shule. Alikuwa mzee Dalali peke yake. Na naye ameenda shule, ameenda kusoma QT baada ya kupigwa sana kelele. Lakini unapomzungumzia Amiri Bamchawi ni msomi, yule ni baharia, anaendesha meli, kasoma Ugiriki. Mjomba wangu yule ni baharia. Ukija mzee Azali ameenda shule. Juma Salum ameenda shule, alikuwa anafanya kazi CRDB benki. Umeona? Kwa sababu gani? Nature ya viongozi wa Simba walioianzisha Simba ni mabwanyenye, Waarabu, Wazungu, wana hela na wameenda shule. Kwa hiyo sisi wasa maskini tulivyoingia ndani ya Simba kwenda kuishabikia Simba, tumewakuta wenyeji wasomi, tumewakuta wenyeji wana utulivu, tumewakuta wenyeji wa nani. Kwa hiyo na sisi tumechukua akili zao. Ndio maana Simba uikuti, yani mfano imeingia fainali wapige baredi, si washangilie sana, au imeingia robo fainali wapige kelele washangilie mitani. Wanachukua kitu, jambo lolote kubwa likitokea wanaona ni kawaida, jambo dogo likitokea wanaona kwao ni kawaida. Kwa nini? Tajiri anaweza akajigamba wakati anakula pilau. Tajiri ale pilau ajigambe au chips. Maskini mpe pilau na kuku siku ya sikukuu, nyama mtoto ataficha mfukoni, anatoka nje anaenda kuwalingisha wenzie, doli doli kuku wangu. Ndio timu ya Yanga sasa. Lakini Simba tushazoea hivyo vitu. Ndio maana umeona wao walipocheza finali walikuja na zile medali shanga wakazipeleka mpaka Ikulu. Tena na parade wamepita hii barabara hii hapo. Simba uliona wamezileta ile pale, ushasikia wameenda Ikulu, wametoka bungeni. Kwetu ni kawaida. Kwa nini? Nature ya timu ilivyoanzishwa, imeanzishwa na matajiri. Kwa hiyo sisi wageni tulivyoingia, umeelewa? Maskini maana yake maskini tumeungana na matajiri, akili yetu imekuwa hii. Lakini kule maskini ndio wengi wameungana na matajiri, matajiri nao wamekuwa na akili za wale wale. Sio, umeelewa? Wamekuwa na akili za kimaskini. Ndio maana unaona mtu wa Yanga hata ana digrii 8 lakini bado akizungumza jambo la Yanga tayari naye anakuwa kama wale maskini, akili zake zinakuwa zile zile. Hii kodi mpya nimekupa hii, na tutakuja tutazungumza kwa urefu kwa nini Yanga na Simba, Yanga na Simba ni tofauti. Simba kuna utulivu, hawana kelele, hata jambo kubwa wao wakilifanya. Tumeweka historia nyingi barani Afrika, ukisikii kutamba, wewe unaona tumeweka mabango. Yanga kashapigwa goli 5, umeona Simba aliweka mabango? Simba amecheza finali, umeona kaweka mabango? Lakini wao walivyoingia finali wameweka mabango, waliotufunga si 5 tena 5-1, si 5-0 hatujaweka mabango. 4-1 hatujaweka mabango, lakini wao wametufunga 2 wameweka mabango. Kwa nini? Nature. Maskini akipata matako ulia kwata. Tajiri akipata yeye anajua ni kupata tu. Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio nature ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watu wasihangaike. Wewe ukimwona mtu wa Yanga kelele nyingi na nini, jambo dogo. Si umeona kama Mzize sasa hivi wanatamba humu moto humu, wanakwambia sisi tunataka tuuze mchezaji bilioni 2, nyewe mshauza. Wamesahau kama Jose Luis Miquissone aliuzwa bilioni 4. Dola milioni hizi. Wasasahau juzi tu hapa Miquissone aliuzwa shilingi ngapi na National Lion? Si umeelewa?
Ndio nature, lakini Simba maskati tumepiga kelele, tumemuuza Miquissone, lakini wao, kwa hiyo ndo asili ya Simba na Yanga.
Shukrani.
Asante sana.